Mzigo unaanzia Hafen von Charlestown huko nchini South Carolina mwaka 1761. Kuna huyu binti hapa anaitwa Aminata, yeye ndio nyota katika movie hii hapa, akiwa miongoni mwa watumwa waliotekwa na kuuzwa na wazungu. Wakiwa ndio kwanza wamefika katika eneo lile, kila mtu aliyoshambulia kwa kuwa tu wapo na ngozi nyeusi na sio wazungu kama walivyokuwa wao, huku wengine wakiona kama vivutio vya utalii, yani waliona kama washamba fulani hivi, kwa sababu walionekana kama wametokea kwenye sayari nyingine. Wamehifadhiwa katika eneo la baridi kali sana kiasi cha kuhisi kuwaka moto ndani ya miili yao. Binti alikuwa karibu na kijana mmoja hivi anaitwa Chokolo, ambaye wote walionekana kuelewana na kuzoeana sana kupita kiasi. Baada ya pale wanaitwa kwa pamoja na wanaelekezwa moja kwa moja katika soko kuu la watumwa katika eneo hilo la Hafen von Charles. Aminata alihofia sana kutenganishwa na Chokolo, lakini kijana alimwahidi kuwa watakutana tu. Chokolo akapandishwa kizimbani haraka, akapata bosi wa kumhudumia. Anapandishwa Aminata anauzwa kwa tajiri mmoja hivi kwa dola zaidi ya 500. Yule tajiri aliitwa Roban. Kwa hiyo baada ya kumchukua wakaenda pamoja katika makazi yao mapya. Aminata aliishiwa nguvu kabisa ukilinganisha kukosa maji na kutembea kwa muda mrefu sana. Hapa kuna huyu mama anaitwa Jojo. Jojo alikuwa ni kiongozi wa Waafrika wenzie sababu alikuwa ni mkubwa kuliko wao. Aminata aliulizwa jina lake, lakini yeye aliishia kuomba maji tu. Kisha akazimia. Haraka ikabidi wampeleke ndani akapumzike. Mama alijitambulisha kwa Aminata na Aminata akajitambulisha pia kwa Jojo. Jojo alimpatia jina akamwambia kuanzia sasa ataitwa Mina na sio tena Aminata. Kisha akampatia maji na kumtaka apumzike. Miaka ikasonga na Aminata ameshakuwa mtu mzima sasa. Wakati huo Jojo kaja kumkurupusha akiwa anainuka tu, Hamadi anakutana na bosi wake Mr. Roban. Uzuri wa Aminata ulifanya moyo na akili ya bwana Roban usimame kwa muda kadhaa, yaani alijikuta ameganda kutokana na kuvutiwa kwake na mtumwa wake. Sasa turudi nyuma kidogo kabla ya Aminata kufika pale katika mikono ya wamiliki wao, yaani kufika katika mikono ya bwana Robert huko nchini Carolina. Turudi nchini Mali, barani Afrika. Wakati huo Aminata yuko na mama yake na alikuwa anamsaidia moja kati ya wanakijiji wenzao kuweza kujifungua. Mama wa Aminata alikuwa ni mkunga, hivyo alitaka binti yake awe mkunga mzuri zaidi yake. Baada ya kukamilisha, wanatoka nje, lakini hali inaonekana sio nzuri kijijini hapo, kana kwamba kulikuwa na watu wasiofaa katika maeneo ya karibu na kijiji kile. Aminata na mama yake, kwa kuwa wao walitokea kijiji cha jirani, hivyo wakaona haraka sana waondoke kuwahi kijijini kwao. Wamewasili salama kijijini kwao, na hapa kuna huyu mwanamke, huyu ni mke mdogo wa chief, anaitwa Fanta. Fanta hakuwahi kumpenda kabisa Aminata na hakuwahi kabisa kujua sababu gani ilimfanya Fanta asimpende yeye Aminata. Baba yake Aminata ndiye alikuwa mtu pekee katika kijiji chao aliyekuwa na hofu ya Mungu. Aminata alikuwa na familia bora sana, yani wazazi wake walimpenda mno. Baba hakupenda jinsi mke wake alivyokuwa akiwazalisha wanawake wengine bila kuzingatia mambo ya afya, kwani aliamini sio njia salama kabisa kwa mama na mtoto wake. Mama pia hakutaka kuingiliwa kwenye kazi yake, lakini haikuwa na budi. Aminata kwa kuwa yeye ndiye mtoto wa pekee kwa baba na mama, basi alifundishwa kuwa jasiri na baba yake na alimpenda sana. Usiku wanakijiji wamekusanyika, wanapewa simulizi za zamani, kisha walicheza na kufurahia kwa pamoja. Asubuhi kumekucha, baba amechachamaa na wasindikiza mpaka wanapoenda, binti pamoja na mke wake. Wakiwa njiani, baba alihisi hatari fulani hivi, hivyo alitoa ishara kwa mke na mtoto wake. Baada ya muda wanajikuta mtukati, huku mbele akiwepo jamaa na bastola. Katika vurumai lililoweza kutokea, mama alijikuta anapoteza maisha pale pale na baba pia alijikuta anatenganishwa na binti yake, yani mke na binti yake pamoja na roho yake. Aminata amejikuta katika hali ngumu zaidi baada ya kujua kuwa kijiji chao pia kimechomwa moto na baadhi ya watu wamekuwa mateka kama yeye, huku wengine wakipoteza maisha. Kumepambazuka, msafara bado anatembea ukiwa na machovu mno. Hapo ndipo Aminata alipoonana na Chokolo kwa mara ya kwanza. Chokolo alionyesha huruma na ukaribu sana kwa Aminata. Kipindi hicho Chokolo sio mfungwa, kiasi cha Aminata kuamini kwamba wakati huo Chokolo hakuwa miongoni mwa watumwa tena. Alimpatia maji na matunda pia, japo alikutana na upinzani kwa Fanta. Na aliyeshindwa kuendelea na safari basi aliuawa pale pale, ili mradi tu asiwe mzigo kwa watu wengine. Aminata akapata wakati wa kuswali, lakini anaadhibiwa kwa kufanya hivyo. Fanta akajikuta na huruma sana kwa Aminata. Safari inaendelea na walikatiza katika jangwa, milima na mabonde. Chokolo alielewana kidogo na kiongozi wa msafara, hivyo aliomba Aminata afunguliwe, yani watoto wafunguliwe kwa muda fulani hivi, kwani hawawezi kukimbia kwa sababu walikuwa tayari washafika mbali. Chokolo alikuwa ni yatima, hivyo yule kiongozi alimlea kama mtoto wake, yani yeye kwake alikuwa anamuona kama mjomba. Safari ikaendelea mpaka walipofika ufukweni. Hapo ndipo walipokabidhiwa kwa mzungu mmoja hivi ambaye alihusika na kusafirisha watumwa. Aminata aliuliza kama ni mtu ama mzimu, na aliambiwa kwamba yule ni mtu na yeye ndiyo atakayewapeleka sehemu ambayo anatakiwa kwenda kupelekwa. Fanta alistaajabu sana kuona wenzie wameweza kuwasaliti kwa ajili ya shilingi tu. Chokolo anaambiwa awarudishie minyororo watumwa wote. Wanastaajabu pia kuiona mazingira ambayo hawajawahi kuyaona hata mara moja, maana walikuwa washamba kupita kiasi. Chokolo alimpa maelekezo kuwa watapumzike eneo fulani kisha wataendelea na safari.
Walipumzishwa katika eneo ambalo halina hata usalama kwao, huku wakipigwa na baridi na jua kwa siku hiyo. Kisha walitolewa kwa ajili ya kuwekwa alama za kuonyesha kwamba wao ni watumwa. Yalikuwa ni maumivu makali sana kwake Aminata. Kisha safari ikaendelea mpaka walipoweza kuhamishwa katika meli nyingine kubwa kabisa. Humo walistaajabu kuona watu wa jamii zao wakiteswa na kufanywa kama wadudu. Wamefika wanakaguliwa na anayegoma basi anatupiwa baharini ili mradi afie huko. Wao hawana hasara kabisa, hawana cha kupoteza. Zamu ya Fanta. Fanta anagoma kukaguliwa, lakini Aminata alipoongea tu basi Fanta alikubali na kulainika moyo. Imefika zamu ya mjamzito, wameona wamtupie majini tu sababu hawataki mizigo. Aminata alitetea tena na kuomba asiuliwe sababu yeye ana uwezo wa kumzalisha. Watu walishangaa sana kumwona binti mdogo eti ana uwezo wa kuzalisha. Mara Chokolo naye huyo hapa akiwa haeleweki kiasi cha kwamba kuonekana ni mtu wa ajabu kidogo. Aminata alishangaa maana hakuamini kumwona pale. Safari inaanza ya kuelekea Carolina katika mji wa Hafen huko Von Charles. Huko Aminata na watumwa wengine wakikosa matumaini kabisa ya kurudi majumbani mwao kutokana na umbali waliopo muda huo. Kwenye meli safari ilichukua siku kadhaa hivi ili mradi kuweza kufika katika eneo ambalo walitakiwa kuwepo. Hivyo watu walikusanyishwa na kupewa majukumu tofauti tofauti. Aminata anasimamishwa na jamaa mmoja hivi ambaye aliwahi kuwa chief, akaomba ataje jina lake na Aminata akafanya hivyo. Kisha kila mmoja alitaka Aminata ataje jina lake baada ya wao wote kuweza kumtaja. Aminata alionyesha ujasiri wake wa hali ya juu kabisa kiasi cha kwamba wale wote waliamini kwamba anaweza kaja kuwa mtu mkubwa au kiongozi hapo baadaye kama atafanikiwa kuwa hai. Katika boti ile kulikuwa kuna kiongozi fulani hivi na huyo kiongozi alitaka Aminata awe karibu naye sana. Kamkaribisha ndani na akamtajia jina lake kwamba yeye anaitwa Tom. Tom alitaka Aminata aitwe Mary, lakini Aminata alikataa kabisa kubadilisha ubini wake au jina lake kwa ajili ya mambo ambayo haeleweki. Kisha akamwonyeshea ramani na kumwelezea sehemu alipo na sehemu ambayo wanaelekea wao wote kwa pamoja. Baada ya hapo akamuita Aminata karibu yake. Tom alionyesha nia ya kumtamani Aminata, hivyo akampatia maji ya kunywa. Akiwa anakunywa Kasuku anarudia tena neno fulani hivi. Tom anamgusa Aminata kwa maguso ambayo Aminata mwenyewe aliyahisi kabisa ni tofauti. Haraka anakurupuka na kumkanya, kisha Aminata akachukua silaha na kuipeleka kwa chief. Upande wa pili ule yule mjamzito akafanikiwa kujifungua binti na kwa msaada wa Aminata. Hivyo aliamua binti yake yule alijifungua ampe jina hilo hilo la Aminata. Asubuhi watu wanasherehekea katika meli ile, lakini wazungu walikuwa wakiwavunjia sana heshima wa Afrika kwa kuwafanya vile ambavyo wao wanataka, kuwachezea hadharani na hata kama kuingilia pia. Siku hiyo Fanta akiwa na yule mfanyabiashara chotara, hapo hapo akaona ndio chance ya kuweza kummaliza. Anatoka nje na kuwapa ishara wenzie ili waanze kumaliza mmoja baada ya mwingine. Mtafaruku ukaanza na hali ikabadilika. Aminata na Chokolo wao walijificha. Waafrika walizidiwa nguvu sababu wenzao walikuwa na silaha za moto. Baada ya pale waliwekwa hadharani Fanta na Chief ili mradi waweze kuuawa. Fanta alimwambia Aminata ahakikishe kwamba anaishi, kisha wanauawa wote kwa pamoja na kutupwa ndani ya bahari. Baada ya pale ikabidi wawe wapole kungoja hatima zao. Sasa je, unadhani kitatokea nini kwa Aminata na Chokolo baada ya kutengana? Na je, Aminata atakubali kuwa mke wa bosi wake ama atalipa kisasi kwa wauaji wa wazazi wake na ndugu yake? Hapo tuendelee kufuatilia hiki kigongo hapa kinaitwa The Book of Negroes. Hii ni episode 1, tusubiri episode 2. Till next time, it is DannyMovieRecap na mimi ni Queen of Recap. Ciao.